Tumsifu Yesu Kristo, watu wa Mungu, karibuni sana hapa Biblia Times, na namshukuru Mungu. Kwa sasa tunapatikana pia Facebook kwa jina la Biblia Times kama page, unaweza pia ukatufollow huko. Karibu sana, na hakika Mungu wetu ni mkubwa sana na tunamshukuru kwa neema zake, baraka, lakini pia rehema ambazo ameendelea kuzifunua katika maisha yetu. Na leo nimekuja na video moja ambayo naamini kuna mtu anapaswa kuisikia. Wanaokuonea watajikwaa wala hawatashinda. Neno la Mungu linaweka wazi kupitia ile Yeremia sura ya 20 mstari wa 11 ambayo inasema, lakini Bwana yu pamoja nami, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Kwa hiyo hao wanaonionea watajikwaa wala hawatashinda, watataiharika sana. Kwa sababu hawakutenda kwa akili, wataona aibu ya milele ambayo haitasahaulika kamwe. Pengine unapitia changamoto, adui anajaribu kucheza na familia yako, adui anajaribu kushika biashara yako. Kuna pesa unaingiza, lakini ukifika sehemu unashuka, unaporomoka, unaanza tena sifuri. Pengine ndoa yako kila ukiona inatengemaa, inafika hatua inarudi chini. Pengine adui ameshika uzao wako, mtoto wa kwanza shule kashindwa, akawa mtoto wa mtaani, na huyu ambaye unamwangalia sasa hivi unaona na yeye ni kama anaelekea huko. Pengine hali unayopitia kiuchumi sio nzuri, unafikiria chakula sasa utapata wapi? Unafikiria ni kazi gani utafanya ili kuingiza kipato. Nikwambie tu siku hii ya leo unalo tumaini, na hilo tumaini linatoka katika Yeremia 20 mstari wa 11. Kama ambavyo nabii Yeremia alivyomtumainia Mungu na kumwambia kwa imani ndani yake kwamba hakika wanaonionea watajikwaa. Pengine ni roho za hasara katika biashara yako, pengine ni roho za chuma ulete, ziambie leo kwamba hazina mamlaka, kwa maana Mungu wako ni mkuu, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Kwa hiyo wote wanaokuonea watajikwaa na hawatashinda. Haleluya. Nenda kwa imani, mwambie Mungu wako kwamba hakika wewe ni Mungu uliye mkuu, mwenye haki na mwaminifu, na kama hautamwacha mwenye haki aangamie. Daudi anasema tangu akiwa mdogo mpaka ukubwani hajawahi kuona mwenye haki akiachwa na Mungu. Na mimi nakwambia siku hii ya leo, mwenye haki hajawahi kuachwa na Mungu. Mungu hajakuacha. Nenda kamwambie, kamlilie, mwambie wewe ndiye shujaa wangu, tumaini langu, kinga yangu. Bila wewe siwezi kupita katika nyakati hizi ngumu, lakini ninatumaini na wewe Bwana, sawasawa na neno lako linavyosema. Katika majaribu yote ambayo tutapitia, Bwana, yatakuwa chini ya uwezo wetu, na kama yataonekana kuwa makubwa kuliko uwezo wetu, wewe ni mwenye rehema, kwa maana utatuonyesha mlango wa kutokea katika jaribu hilo. Mwambie Mungu sasa kwamba hakika unahitaji mlango wa kutokea, unahitaji mlango wa kutokea. Mungu ufanye mlango wa kutokea katika jaribu, katika shida hizi, mlango wa kutokea. Wapige adui zangu, kwa maana hawatashinda, watajikwaa wale wote wanaonionea, katika jina lako lenye nguvu, e Bwana. Nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu. Unaweza ukaanza kusali hapo ulipo. Zungumza na Mungu wako, mwambie, mwambie, mwambie Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu ambaye neno lako ulitazama ili kulikamilisha sawa sawa na Yeremia 1:12. Neno lako kutoka Yeremia 20:11 tunalitii, e Bwana, na tunaamini kwa imani kwamba wewe ni Mungu ambaye ni shujaa mwenye kutisha, na wote wanaotuonea, e Bwana, watajikwaa wala hawatashinda. Ndio, wewe ni Mungu mkubwa. Wewe ni Mungu uliye mkuu. Angalia watumishi wako, viumbe vyako ulivyoviumba kwa mikono yako.
Na ukatupulizia pumzi tukawa nafsi hai. E Bwana, tuhurumie.